Ndugu zangu katika imani, sitoi mawaidha, lakini nakusudia nikwambieni kitu kimoja ambacho kwanza tujue tumekutana sisi hapa. Tumekutana hapa sisi sio kwa nasabu ya kidugu udugu wa damu, sio kwa nasabu ya udugu wa kikabila, wala sio kwa nasabu ya udugu wa kinchi au wa kikanda, lakini tumekusanyika hapa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa udugu uliokuwa ni adhim, ni udugu wa Kiislamu. Udugu umejengeka katika takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na udugu huu unachukua nafasi yake na ubora wake. Allah aliposema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum biba'dhin adu illa almuttaqin, wapenzi siku hiyo ya Kiyama. Na akhillau ni wale wapenzi wa ndani, khalil, katika khalil khulla, mapenzi ya ndani. Hao wapenzi wa ndani baadhi yao siku hiyo watakuwa ni maadui kwa baadhi nyingine yao, isipokuwa wacha Mungu. Sasa huu udugu ambao unabakia na kufanya kazi hapa duniani na kuwa na heshima, na udugu ambao unaofanya kazi akhera na unabakia na heshima yake, ni udugu wa takwa. Udugu wa takwa. Udugu wa nasaba umeelezwa vizuri kabisa ndani ya Qur'an kwamba ni udugu tu wa kutambuana tu, lakini hauna thamani yoyote pale ambapo panapotokea matatizo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. KUNA SIKU hiyo atamkimbia mtu ndugu yake, baba yake, mama yake, rafiki yake, atamkimbia siku hiyo. Udugu huo wa nasabu ambao sisi hufadhilisha sana na kuona ni wa maana. Allah anasema hivyo, siku hiyo watakimbiana, tena baba na mtoto wakimbiana, mama na mtoto wakimbiana. Lakini angalia udugu wa takwa, anasema udugu wote tena mapenzi wa ndani utakuwa ni maadui illa almuttaqin, udugu wa takwa. Na huo ndio udugu ambao umetukusanya hapa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendeleze udugu huo na atufufue chini ya udugu wa namna hiyo sote kwa pamoja. Ndugu zangu, baada ya hilo, pamoja na hivyo, huo udugu wetu wa kicha Mungu, udugu huo ndio umetupelekea sisi tuje hapa. Yawezekana tulikuwa tuna sababu ya kuja hapa, lakini tuna udugu ambao umetufunga, lazima tuje hapa. Ni udugu wa kuja kutengeneza, udugu wa kutengeneza. Kutengeneza nini? Kutengeneza njia ambayo ni sahihi, tunaamini itakuwa ndio itakayotufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia peponi. Ni njia gani? Ni njia ya kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyatekeleze katika sura ambayo iliyokuwa bora. Inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya amali yoyote an yutqinahu, aifanye kwa itqani. Na itqani maana ni ihkamu shay, ni kukileta kitu katika sura yake. Allah anapenda hivyo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo hili maana yake kuna kitu kinazalika ndani yake. Ihkamu shay au itqanu shay inakuwa namna gani? Itqanu shay ina maana nyingi sana. Moja ya maana ni kujua namna gani ya kutekeleza au kuwa na mahara. Mahara manake ni uhodari, skills za kuweza kutekeleza na kuliendea jambo fulani na kuliboresha ili liboreke, lilete tija. Ni moja ya itikani ya jambo, kuwa na mahara. Mahara ni skills, wanasema katika lugha nyingine, ni ule uhodari na mbinu za kuweza kulifanya jambo liboreke na liboreke, liboreshwe na liboreke, ili liweze kuleta tija katika jamii yetu. Kuna kusoma Na kuna mtu kuleta tija na matokeo mazuri ya elimu uliyokuwa nayo, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Sasa ziara yetu hii ni kuambieni ndugu zangu, lengo lake ni sisi tuje tukusanyike na ninyi ndugu zetu katika makundi tofauti, makundi ambayo yamejitoa katika kufanya kazi ya dawa. Sawa sawa kundi hilo ni makundi la maimamu, sawa sawa ni kundi la madaris, walimu wa madrasa, sawa sawa ni kundi la walimu wa mambo ya Kiislamu shuleni, sawa sawa ni kundi la watu ambao wanaofanya biashara, watu wanaolima, watu wanaofuga na mfano wake. Haya ndio makundi ambayo Uislamu unataraji makundi haya, pamoja na viongozi wa misikiti na viongozi mbalimbali. Hawa ni watu ambao jamii inataraji kupata tija kutoka kwa hawa. Jamii inatakiwa ielekezwe na hawa watu, lakini jamii inaelekezwa namna gani? Uislamu umekaa katika kutafannan, na kutafannan kwa mtu anayechunguza ataona tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya namna hiyo. Nikupeni mfano, tumezoea tu tunahadithiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, anaswalisha, alafu ghafla anageuka, anafanya nyiradi zake na kawaida, halafu Mtume anaanza kuuliza, man minkum faala kadha wa kadha, ni nani katika nyinyi alikwenda kumzuru mjane albariha, yani jana hiyo au usiku uliopita. Nani katika nyinyi alienda kumwangalia yatima? Nani katika nyinyi alikwenda kadha wa kadha? Visa hivi, hadithi hizi wengi tunazijua na tumezisoma, lakini kuna kitu kimoja, swali, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo? Hebu fikiria Abu Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattabi, Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, kina Talha na kadhalika, kina yani ndio amekaa mbele ya Mtume ndio hao. Alafu Mtume salama anauliza kwamba nani katika nyinyi alikwenda kumtembelea yatima? Nani katika nyinyi alikwenda kufanya kadha kadha kadha? Nani katika nyinyi? Na wakati tunajua kabisa Abubakar radhiallahu ta'ala alikuwa na tabia hizo, akaenda pale kwenda mahala anamsaidia huyu, anamsaidia huyu mjane na kadhalika na nini. Mtume salama anauliza. Sasa hapa kuna kitu cha kuangalia, na kuja hivi nataka nifahamu yani matarajio ya ziara yetu katika kuendea ile ihkamu shain, kitu kiwe kizuri. Mtume salama alikuwa anatuonyesha kwamba unapokuwa kiongozi inatakiwa jambo ulilolifundisha, kufundisha hakutoshi. Kufundisha hakutoshi. Allah anasema wa atul yatama, sijui namna gani, sijui aqimu kadha, ufanya hivi, fanya hivi, fanya. Haitoshi hiyo. Umemwambia tu afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Umemwambia namna hiyo. Hii haitoshi. Ili kuangalia kama kazi yako imeboreka, inatakiwa uone ni kazi hii, je, imeleta tija? Kile ulichokifundisha kimeleta tija? Ndio maana Mtume alikuwa anafanya nini? Anafanya hivyo. Kwake Mtume ilikuwa ni tathmini, anafanya tathmini, evaluation ya kazi yake aliyoifanya Mtume ya kuwafundisha watu hawa. Si kwamba Mtume aliwafundisha tu wajue kuna kumtembelea yatima unapata thawabu 10, ukifanya mjane thawabu 8, ukifanya hivi thawabu 2. Hapana, Mtume alitaka wasijue hilo tu. Mtume alitaka ili zipatikane vizuri, aone tathmini ya kazi yake. Je, zina utekelezaji? Wanazitekeleza? Zinatekelezeka? Zinakumbukwa kwa kiasi gani? Mtume analeta swali la namna hiyo na kadhalika. Na maswahaba vile vile walikuwa wanajua, wanaweza wakatoka wakafanya jambo huko. Wakishafanya jambo halafu wanakuja hata wanajishtukia, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawili watatu, wanaanza, ya Rasulullah, nilikuwa mimi na huyu na huyu na huyu, mimi nimefanya hivi na huyu kafanya hivi, unasemaje? Tuko sawa sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Hii ni kwamba sababu walikuwa wanajitathmini, yani walielewa kwamba kazi yao je, imetukuka, ina tija. Kwa hiyo walichokifanya wanakwenda kwa Mtume sallama kwenda kuhakikisha, yani wanajitathmini ili Mtume Aje atie tiki katika kile alichokifanya ambayo ndio matunda yanayotarajiwa. Ndugu zangu, nataka mnielewe vizuri, sichukue muda mwingi sana, lakini nataka mnielewe vizuri. Sasa swala zima la kuangalia ule uhodari wa kuleta tija katika tuliyoyafanya ni swala muhimu sana. Sasa kwa maana hii ndio maana dunia ya leo imekuwa na misamiati mingi. Misamiati ya leo sasa tusema semina, leo kuna semina, leo sio kuna daura, leo sio kuna nini, leo kuna nini, mafunzo ya ziada, mafunzo ya muda mfupi, mafunzo kadha kadha. Haya mafunzo haya sasa ndiyo kazi yake kuja kukumbushana yale ambayo tunayajua. Maana yake mtu anapofanya hiyo semina, kaingia katika funzo fulani, si maana yake haya yanayosema hayajui, hapana. Hiyo kazi yake ni kuja kuleta tathmini ya kuongeza kuboresha intaji kuwa nzuri, kuboresha vizuri kile ambacho wewe unawahudumia watu. Je, unawahudumia watu katika njia sahihi? Kitu hichi hakiwi au kinakuwa katika maana gani? Njia au mbinu unazozitumia ni mbinu sahihi kulingana na ulimwengu tuliokuwa nayo? Kama ni malezi ya kulea watoto, kina mama, mbinu wanayoitumia kulea watoto ni sahihi? Labda hivyo watakuwa watulie mbinu gani? Haya mambo haya ni mambo sio madogo. Mwalimu atafundisha, imamu atakuwa na hutubu, mwalimu wa madrasa atafanya hivi, kiongozi ataongoza na kadhalika. Wote hawa wanahitaji kupata mbinu ambazo mbinu hizo sawa, ambazo ndio mahara wanasema au skills za kuweza kusaidia. Hilo ndugu zangu ndio sababu ya Hayatul Ulama. Wamekaa mashekhe hawa baada ya utafiti wa muda mrefu, wakaona hapana, kuna haja ya kile ambacho wamekifanyia utafiti, wakaona kinatija, ni lazima tuanze sasa kukutana na ndugu zetu na kwenda kile ambacho tunadhania kwamba kitakuwa ni bora katika kuleta ufanisi wa jambo hilo, ili kifanye nini, kifanyike vizuri. Sasa ukashangaa kwamba tunamtaka mfanyabiashara awepo hapo, tunataka mkulima awepo pale, tunataka nani mfanya nani nani si kama mvuvi angekuwepo nani, wote waweko pale vile vile. Kwa sababu gani? Hawa ni sehemu ya Uislamu vile vile, na hawa katika kazi zao na shughuli zao kuna mambo wanatakiwa wayafanye kwa mujibu wa Uislamu, na wasipoangalia kuyafanya hivyo wanaweza kwenda motoni kama wasipoangalia. Sasa wanatakiwa kuna vitu wavifahamu. Nimeeleka vizuri? Na vitu hivyo kufahamu sio kufahamu tu wavijue na wavitekeleze, lakini vinatakiwa vitekelezeke vitu hivyo kwa ajili ya kuleta tija katika umma na jamii ya nini ya Kiislamu. Imeeleka vizuri? Sasa jambo kama hilo, ikiwa Mwenyezi Mungu anasema mathalan, nitoe mfano, khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tutahiruhum wa tuzakihim biha wasalli alaihim inna, chukua katika mali yao zaka unatoharika nao, sawa. Mtume akisema kuna vitu tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, si ndio hivyo? Unachukua kitu fulani kwa nani? Kwa tajiri mwenye kinacho, kinakwenda kwa nani? Turadu, kinarejeshwa. Sasa hii maana hii hapa inafahamika kiasi gani? Ina uzito kiasi gani? Inatekelezeka vipi? Na kama itatekelezeka faida zake ni zipi? Tunasemaje hapo? Sasa mtu anaweza kaa kadumu, kimwacha atadumu katika yale aliyokuwa nayo, lakini mnapokumbushana atakumbuka. Mwalimu, khatibu na kadhalika. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo ninakusudia sisi kwamba tumekuja hapa ili tuje tupate siku mbili tatu tukazokaa hapa, kwamba tuwe na daura na semina ambayo wanazuoni hawa katika fani zao mbalimbali za uongozi na kadhalika, tuje tushauriane na tukumbushane na tuzieleze, ili mradi tutoke na jambo ambalo tunaamini tukija tukabadilika, tukabadilisha, huenda tija ambayo ndio inayotarajiwa, ndio ile itikani niliyoanza nayo, itikani ile ihkamu shain, kitu kuwa ni barabara madhubuti chenye tija kitakuja kupatikana. Mambo haya angalia, ni mambo ambayo ya sisi Waislamu, lakini wameiga wasiokuwa Waislamu nchi mbalimbali. Unashangaa huyu ni waziri fulani, alafu anaitwa anapewa mafunzo ya siku moja, eti ni mafunzo ya nini? Ni semina siku moja. Tayari ni waziri, ni profesa huyo, ni dokta huyo, anakuja pale, afu anakuja mtu mwingine wa kawaida tu, huo profesa wala hana na nini, lakini kuna kitu anakuja kumwambia huyo waziri, huyo dokta, huyo profesa, anakuja kumwambia kitu fulani ili afanye nini? Ili awe na tija nzuri katika wadhifa wake na nafasi yake katika kuwahudumia jamii. Imeeleweka? Unasemaje hapo sasa? Wanafanya watu gani hao ambao sio Waislamu, lakini wanaona ni muhimu Na wanakipa kipaumbele na bajeti huweka kabisa kwa ajili ya semina za namna hiyo. Sasa sisi ambao tushaambiwa na Mtume Allah sallallahu kwamba Allah anapenda anayefanya kazi afanye vizuri, sisi tunacho hivyo. Kwa nini tusikae kila baada ya muda tunaboresha na tunakumbushana mbinu za ufanyaji wa mambo, uboreshaji wa ufanyaji wa mambo? Lazima iwe namna hiyo, ndugu zangu. Nataka mnielewe vizuri na ndugu zetu wanatusikia kwenye watuelewe vizuri kwamba tunataka tutumie muda huu kwa faida ambayo ilikuwa nzuri kwa maslahi ya dini yetu, maslahi ya udugu wetu, na maslahi ya kazi zetu, na maslahi ya kujikurubisha kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate radhi zake na tuje tuingie peponi. Ndugu zangu, tuwe tayari katika hilo. Ziada ya hapo niseme kwamba bado Mtume sallama anatuambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba nafsahu hawaha watamanna ala Allahi alamani. Si ndio hivyo? Alkayis, mwenye akili, mwenye akili, man dana nafsahu. Dana maana yake nini? Dana ni kujithamini, ni kujihesabu, muhasaba. Sawa. Sasa muhasaba unakuwa vipi? Iweje mfanyabiashara asubuhi akiingia anaangalia biashara yake, ikifika jioni anaangalia kapata ngapi? Mfanyabiashara au mtu mwenye shughuli fulani. Inakuwaje wewe na mimi tunafanya kazi kubwa Mwenyezi Mungu tushinde na nini? Na muhasaba, kujitathmini kwamba tumefanya nini kazi hii, kazi bora, kazi yenye tija hapa na huko, si ndio maana yake hivyo? Alafu haina muhasaba. Sasa muhasaba unapatikana vipi gani? Muhasaba inapatikana ni mtu kujihesabu na kukumbushana na kukumbushwa, tuko sawa sawa. Lakini mtu anayefanya hivyo ndio mwenye akili kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio mwenye akili, sawa. Na mtu ambaye hana akili, lugha ya kinyume, hana akili, alajiz, kashindwa huyo, ulimwengu umemshinda. So maana ulimwengu umemshinda mtu ambaye labda alilima kupata amekaa ndio kashindwa. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoshindwa, ajiz, kashindwa, kabweteka, hana kitu. Man atbaa nafsahu hawaha, yani nafsi inavyotaka nafa nini, anakwenda na wewe inavyotaka yeye. Bana yeye, watu nishawaambia sana fikra hii na hii na hii na hii hawafanyi maana. Watu nishawaambia sana na wewe si basi unahangaikia nini? Nafsi inakwambia unahangaikia nini? Si waache shauri zao bana. Wewe umefata matamanio ya kubweteka ya nafsi yako. Wewe unaomba ndio huna akili, ndio ajiz. Halafu unatamani tu mambo yawe mazuri. Sawa? Na Mwenyezi Mungu wetu atakulipa kwa mazuri gani umefanya wewe wakati umeshindwa kuwa na mbinu tofauti ambazo Mtume Nuhu alizifanya, mbinu za kulingania mpaka kumaliza mbinu zote kamaliza, ndio aliomba dua Mwenyezi Mungu. Sasa jamaa sasa hawa wamekuwa na korofi, maliza baada ya mbinu zote. Da'utu qaumi layla wa nahara, sijui makundi mmoja mmoja, usiku mchana, nikahangaika kaja njia, wazee vijana wote kafanya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani kwa muhtasari nitaka tufahamu hilo kwamba lengo letu kwa muhtasari ni lengo haia kuhamisha kile ambacho tunaamini mashehe hawa wamekiangalia kwa muda mrefu, wamekichunguza kwa muda mrefu, wakasema jamani, twendeni Karagwe na twendeni kwingine na kwingine na tuendelee kwenda na huko na huko, ili tuseme neno moja kwamba taalau taalau natadhakaru shay'an nasinahu, jamani njooni tukumbushane kitu ambacho tumekisahau. Sasa tunakileta hadharani kifahamike, alafu tukifanyie kazi kwa lengo la kumtumikia au kutumikia takwa la Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, ili kuleta tija na kuboresha taratibu na uendaji wa nini wa dini yetu. Ndugu zangu, ilikuwa ni hayo, na jambo la mwisho, mimi ni furaha yangu kwamba kuna latifa mimi imenijia sasa hivi, latifa imenifurahisha kwamba hii ni tafauli. Tafaul ni mtu kutaraji kheri. Tafaul ni kutaraji kheri. Imetokea, si kawaida yetu sana, lakini Allah imetokea tu leo. Tumekuja hapa hatujui sisi tumechelewa vipi, leo tumefika hapa. Nyumba ya kwanza kufika ni wapi? Ni msikitini. Hapa kuna latifa min lataif. Latifa, sisi watu wa hadithi bana, fani zetu za hadithi, kuna watu kuna latifa. Hata ile isnadi ile kuna lataiful isnadi.
Hutokea isnadi ya hadithi ile wamepokea watu wa Sham peke yao, fulani an fulani an fulani, wote ni watu wa Sham, au wote watu wa Madina, au inatokea mkubwa kapokea kwa mdogo, afu mdogo kwa mkubwa. Hii wanasema wanazuoni wa hadithi ni lataifu, ni kitu pekee cha kufurahisha katika isnadi. Sasa lataifu ya leo nimefurahisha mimi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akitoka safari, labda mnikosoe kama nimekosea au nimesahau, kama Mtume alipata kutokea safari yoyote alitokea afu akafikia nyumbani kwake. Nadhani sio hivyo. Mtume alikuwa safari akitokea anafikia nini? Kwanza anafikia msikitini kwanza, halafu ndio anatoka anakwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo nashukuru sana Allah ameturuzuku, ametupa ilhamu hii kwamba tumefikia na mmetuelekeza moja kwa moja msikitini kwanza, halafu ndio tutoke twende huko ambako tutakao kwenda. Hii ni latifa min lataif hadhihi rihla. Allah atuwafikishe, tunatafaal khairi na baraka. Allah atuwafikishe, Allah atupe khairi, Allah atujalie ikhlas sote, ikhlas katika tunayofanya. Allah atulinde na kiburi na shirki na ria na kiburi na batar, chochote Allah atukinge nacho, ili iwe ni kheri yetu duniani hii na ni kheri yetu akhira. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.